Nini? Hapana. Waoshe sura zitakate, chupi ziwe zinafuliwa kila muda, dodora ziwe zinapakwa, wanatusumbua na harufu.
Oh, e bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa UTAIPENDA TV, langu jina yetu Official Crazy. Kijana fulani mnyamwezi fulani nimepoa kama unavyoniona. E bwana, na leo niko maeneo ya Missouri, nimeona nizunguke kidogo nipige zangu na mastori na mabinti wa hapa hapa Missouri. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya UTAIPENDA TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment na kushare pia, ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Niko na mdada fulani hapa kama unavyoona amewaka sana. Kwanza kwa leo naanza na drip check yake, amejipanga vipi leo? Oh, vipi?
Safi.
Kwanza kwa wasio kufahamu kwa majina yetu nani?
Kwa majina naitwa Mimi.
Oh, Mimi ungekuwa unaongea kwa sauti kidogo kwa sababu watu wanakusikia vizuri. Bwana, kwa leo au ukitaka kutoka kwa kukutana na mtu kama hivi, wewe unajipangilia kuvalia shilingi ngapi na wewe unajipangaje kwa kuvalia?
Mimi? Kwa bei yote tu ambayo nitakuta nguo ambayo itanipendeza na ndio nitanunua.
Hivi ukitaka kutoka, kwa mfano mimi nataka kutoka, ni kitu gani cha kwanza wewe unajipangilia kwanza?
Mimi nikisema nikitaka kutoka
Ndio.
naanzaga wigi, naanzaga kununua nguo, begi na kiatu.
Ni nguo ikifika shilingi ngapi uweze ukachukua?
Mie mwanzo wa nguo wangu ambayo mimi nakuwa nachukua, naanzaga kuchukua nguo yani 50,000,
50,000 au dola 50?
$50.
Dola 50. Ndio unaanza kuchukua. Ikipita shilingi ngapi uweze ukachukua, au ikipungua shilingi ngapi uweze ukachukua?
Yani mie nguo yani ya mwisho kabisa kununua.
Ndio.
Unajua kuna gauni zimoja ziko nafika hadi ku $100 zipo nanunuaga.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ikishuka shilingi ngapi sasa uweze ukachukua?
Magauni nanunuaga $100, $50, $60 nanunuaga hizo gauni.
Ndio.
Kwa suruali kuna suruali za $25, kuna suruali za $30 nanunuaga.
Bwana Mimi, so watazamaji wa UTAIPENDA TV wangependa wajue kwanza, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuonekana kwenye kamera za UTAIPENDA TV, na wanaweza kuwa na maswali mengi ya kuuliza, ule mdada vipi, ameshaolewa au hajaolewa? Hivi Mimi yuko single mother, ameolewa, yuko na mume wake au yuko vipi?
Cha kwanza nitaambia watu ndo mara yangu ya kwanza kufanya vitu kama hivi, na kwa ajili umekuja kunioji ni lazima tu nikujibu kwa maana umeshanifikia.
Ndio.
Mimi sikuolewa, nipo single mother. Nipo nyumbani nina watoto watatu.
Bwana, si wewe Mimi najua wewe ni single mother. Ni faida ipi wewe unaipata kupitia usingle mother wako?
Single mother.
Yeah.
Sipatagi faida yoyote.
Na ni changamoto ipi nyinyi masingle mother huwa mnazipitia?
Changamoto ambazo tunazipitiaga, naweza nikasema kusingomaza tunapitiaga changamoto ni ile ukiingia kwa mahusiano na mwanaume alafu mwanaume anakuwa ni muongo, unajikuta alikuwa kwa mahusiano mwanaume yani ukija kugundua mwanaume ni muongo na inabidi ile mahusiano yaishi.
Yes.
Hapo hivyo naanza kujiita tena baki singomaza. Au unajikuta mwanaume kukubebesha mimba, mwisho wa siku mwanaume anakuja kukataa mimba, unajikuta anakia kuzalia nyumbani. Hapo hivyo usingomaza umeingia, nimebaki single.
Na kwa watoto wako wote watatu, yani kuna mwanaume alikubebeshaga mimba afu akaja kukuacha ndio ukapelekea kubakia single mother au ilikuwaje?
Maisha yangu ni marefu sana. Yaani yenye nimepitia mambo mengi sana. Ila kwa watu hawezi kukubali mambo yangu, lakini kwa mimi ambaye naweza nikaongelea ndo mambo yangu ambayo mimi nimepitia.
Bwana, kuna kauli huwa zinazungumzika sana kusema kwamba masingle mother ni watu ambao wanapendelea kudate tu na wanaume wa watu, yani mume wa mtu. Hizi kauli kwa upande wako ni kweli au ni uongo?
Hiyo ni uongo, ila kuna wengine ni maamuzi yao. Lakini kunafikia kwengine hatua nikaja kupendana na mwanaume, lakini ule mwanaume akaja simjui, simfahamu kwenye anatokea, sijui, yani sijui maisha yake kiufupi.
Akaja kuniambia ananipenda hivyo na hivyo, tukapendana. Lakini mwisho wa siku nikimuuliza na mke, ananiambia ana mke. Mwisho wa siku tushakuwa na miezi ya kutosha kuja gundua na mke. Niko kingine nakuja kujikuta nimeshapendana na mme wa mtu. Kwa hiyo mimi sikuwa nafahamu, siwezi kuwa nafahamu eti ni mme wa mtu sio mme wa mtu. Lakini kwa ajili alikuja na uongo nakuja kuingia kwa hiyo njia. Lakini kama akikuja na ukweli eti mimi ni mme wa mtu, ni maamuzi yangu sasa mimi ni nani niamue kupendana naye na ni mme wa mtu au nisiamue kupendana naye.
Au kwenye maisha yako ushawahi kudeti na mume wa mtu na mke wake akaja kujua na ikawa ni msala,
Maisha yangu nishawahi kupendana na mme wa mtu. Nisidanganye, kiufupi. Nishawahi kupendana na mme wa mtu.
na mke wake alijuaga kama mko na deti na huyo?
Ya mume wake na mke wake akajua eti napendana na mme wake. Nikaona hii ni njia, sipendi ya kubebana na mke wa mtu kuhusu mme wake, hapana. Na kama mimi kifupi niko muelewa sana. Najua maumivu ya mtu akikuwa analilia mme wake. Kwa jina mimi ni kile kitu kinaweza kikanikuta mimi nikaumia. Na nikiona yule mwanamke anaumia sana, ni lazima niache. Na kuna ingine njia mwanamke anaweza kuwa tena yeye ati ndoa yake, mwanaume akawa natarajia kutafuta mwingine mwanamke, au akakuwa na migogoro fulani, au mwanamke akaendaga kwao na kuja kupendana na yule mwanaume na yule mwanaume na nipendana naye kuona mke wake ameenda, labda ndo ameshindwa nayo, hapo hivyo naingia kule mahusiano. Lakini kuona bado mwanamke bado anampenda mume wake na bado yuko kwao, ni lazima niachane naye.
Ushawahi kumpenda mume wa mtu na ukasema huyu mume wa mtu chini juu nitaishi naye, yani nitamtega tu hadi aje anitongoze?
Kufanyaje?
Ukaona mwanaume tu alikuwa ni mume wa mtu ukasema huyu mwanaume nampenda, nitafanya chini juu hadi amtongoze. Yaani unamtega, si unajua kuna style fulani mwanamke akipenda mwanaume anafanyaga kila kinachowezekana ili aweze kudate na ule mwanaume. Kwa upande wako ukishawahi kukutokea hicho kitu ya kusema huyu mwanaume chini juu nitafanya kila kitu hadi awe mtu wangu?
Kwanza niseme kwa maisha yangu mimi mwenyewe na kwa jinsi nimelelewa na mama yangu, babangu alikufaga muda mrefu. Na mtu huwa anaambiwa eti mtu anapaswa kuwa hivi kuwa hivi. Lakini kwa malezi yangu na kwa mashauri ya mama yangu, yani na gisi mimi nikajichukulia gisi ninavyojiweka, sijawahi kutokea hata kumpenda tu kijana eti nimemtamani kabisa, napenda nianze kufanya ma style fulani ili aje kunitongoza, sijawahi kufanya hivyo.
Ndio. Kwa mara nyingi ukitaka kudate na mtu wanakujaga wao wenyewe au inakuwaga vipi?
Ya yule mwatafurahia na mie akikuja mwenyewe tu basi hivyo.
Hivi ni kuwekea mume wa mtu hapa au mtu mwenye ashaoa na mwenye hajaoa, wewe unapita wapi?
Uniwekee mume wa mtu
Yeah, na kijana tu fulani ambaye hajaoa.
kijana pia ambaye hajaoa, naweza nikaenda kwa kijana.
Yeah. Kwa nini kijana?
Kijana si ni kijana hajawahi kuoa, lakini ushasema mume wa mtu.
Au kwa upande wao unasema au ukipata fursa ya kusema mtu anataka kuoe, unapendaga uolewe na mtu mwenye ashagaoa au mtu mwenye hajaoa?
Kwa sasa hivi kwa changamoto ambazo nimeshapitia na watoto ambao nimeshakuwa nao, kwa sasa hivi siwezi nikasema niolewe na kijana wa miaka sasa na mimi au wa miaka 28, hapana. Lazima ni yani hapa sasa hivi nimeshakuwa akili. Kwa sasa natafuta nikutane na mwanaume nikijua nani mwanaume ambaye anateseka na mapenzi, aliwahi kuwa na mwanamke akamwacha, kuwa na mwanamke akamwacha, yani anabaki anateseka na mapenzi, anaanza tafuta naye mwanamke asema eti huyu mwanamke nitaishi naye na lazima na mimi niende na huyo.
Bwana, kwa hiyo tuseme wewe uko single kwa muda huu, uko single au una date?
Mimi niko single.
Ndio. Kwa hiyo mtu yeyote akijitokeza kwamba nimetokea kumpenda yule dada, ruksa kupokelewa?
Sio kwa sasa hivi. Nimecancel.
Kwa nini?
Nimecancel.
Bwana, kuna kauli fulani huwa zinazungumzika hapa KC kuhusiana na wanawake, na sio hapa KC tu, na sehemu mbalimbali, lakini hiyo kauli ilianzia kutrend hapa KC ya kusema kwamba wanawake wengi haswa kwa upande wao mabinti binti wao wanapendaga kwenda misibani kwa ajili ya kutafuta wanaume, na wengine ya kuuza sura, wengine kwenda kukutana na marafiki zao, hawaendagi kwa ajili ya kuzika. Yaani utakuta Yaani watu ambao wanaendaga kwa ajili ya kuzika kule ni ama baba zetu ambao wanaweza kutana, unaenda na baba yetu ulisafiri naye unaenda msibani, yeye ndio anaweza akashughulika kule, lakini kwa sisi vijana tunaendaga huko unakuta ndio anaenda kutana na boyfriend wake, wanaenda kurenti hoteli, vitu kama na hivyo. Hiyo kauli kwa upande wako unahisi ni hiyo kauli inakuwa ni ya kweli au kwa upande wako inakuwa ni vipi? Kwa sababu inakuwa ni gumzo sana watu wengi kusema kwamba watu wanawake wanaendaga msibani kwamba kwenda kutafuta tu wanawake, wanaume. Hiyo kwa upande wako hiyo inakuwa ni vipi kwa? Na ukienda msibani unaenda kutafuta vipi?
Cha kwanza kiniteza nikaongelea. Huyo ambaye ameongea hivyo ni kwa hiari yake ameongea, lakini sio hivyo. Ila kuna baadhi ya wanawake wapo hivyo. Unaona, kuna wanawake ni baadhi wapo hivyo. Na kweli kuna wanawake na tunawafahamu, na hata jinsi nikiongea sio mpaka tuwataje kwa majina, hapana. Ila wanajifahamu wenyewe. Yaani ni wanawake wakienda msibani kweli. Kuna ambao wanajipanga kupanga nani kupana chakula, lakini pale hajaenda kwa ajili ya kupana chakula. Yeye mwenyewe unakuta anajiweka pale kupana chakula kwa ajili ila mwanaume mwatawiwa chakula pale aseme naye na amalize mambo yao. Unaona? Na kuna wengine kweli wakienda msibani hawafiki hata kwenye makaburini, wanaishia njiani. Hiyo kusema mtu wa kupanga hoteli ni wale ambao washakutaniwa, yani washakutaniwa naongea kwenye simu, washamalizana maongezi yao. Gisi tutaenda hivi, tukifika huku tutaenda kufanya mambo fulani. Ndio unakuta ameenda msibani, lakini msibani hata hudhuria, ndio kama hivyo.
Unaweza ukawashauri nini basi wale wa vijana au watu ambao wanakuwa wanatoa hizo kauli kusema kwamba wanawake wote wanaendaga msibani kutafuta wanaume na sio kwenda kuzuria msiba?
Ambaye anasemaga hivyo naweza nikasema waache hizo kauli, na au ambao wanaongeaga hivyo wenyewe ndo washefu wetu. Tukienda msibani sio kwa ajili ya wanaume, tukienda mpirani sio kwa ajili ya wanaume, tukienda kwenye sherehe sio kwa ajili ya wanaume, hapana. Ni kwenda kuzuria kile kitu. Unaona? Na wale wote ambao wamesema hivyo ndo washefu wenyewe wenyewe. Wanashindwa kujitaja, wanaona wataje watu wengine. Wenyewe ndo washefu kwenye hiyo mambo.
Bwana, kuna kauli zingine zinakuwa nakuja kwamba niliwahi kufanya interview na mdada fulani hapo nyuma, nadhani interview ulifuatilia. Ni mdada alisema kuhusu vijana wa hapa KC, na sio yeye tu, nikafanya na Recho pia, kama uliona kwenye YouTube ya Utaipenda TV. Recho naye alizungumza kwamba yeye hawezi akadate na wanaume wa hapa KC, kwamba wanaume wa hapa anakuwa ni wachafu, wanaume wa hapa ni wasutwa. Vipi kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu siwezi nikaponda vijana wa state yetu cha kwanza hicho. Kwa upande wangu siwezi nikaponda vijana wetu state. Cha kwanza vijana wa state yetu unakuta ni kijana mdogo lakini analea familia mwenyewe tu, unakuta analea familia. Cha pili, kwa mwenye atafuatilia vijana wa hapa hadi kiundani, wanajua tu kuvaa vizuri na wanapendezaga vizuri. Unaona? Kwa muonekano wangu mimi ninavyoonaga ni wazuri, ni wastaarabu, wanajiheshimu. Lakini ukiona wale wote wanawake ambao wako naongea hivyo eti wanaume ni wachafu, ni hapana. Wenyewe wanawake ndo wachafu. Kwa maana nini? Unakuta yeye ni mwanamke aishatembea na kila mwanaume, na kila mwanaume hapa state. Unakuta ana tena thamani, hata jipitishe aje, unakuta ana thamani kwa ajili gani? Aishatembea na kila mwanaume hapa mizuri, washampitia. Ndio kwa maana unaona hana tena ile maneno ya kuongea uzito ili wamsikilize, na vijana wote hapa wanaanza kumuona tu ni mtu wa kawaida, kwa maana wote wameshampitia. Ndio wanakosa maneno ya kuongea, wanaona waseme eti vijana ni wachafu. Sio wachafu, kwa maana washawapitia wote.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia nini na kuwakanya nini wale watu ambao wanakuwa wanaongea kauli kama na hizo?
Kinaweza kuwakanya waachane mambo kama hayo, kwa maana wenyewe ndio wachafu. Na kama wanaume zetu, nani wakaka zetu wako nashinda kuwaoa, wenyewe hawafuagi machupi. Wanafanya wakiwapitia wanakuta ni wachafu, wenyewe wanawake ndio wachafu.
Kwa hiyo wanawake wa hapa KC waanze kufua machupi, si?
Waanze kuvua machupi, waanze kupaka dodora, waende kusoko wanunue dodora.
Kwa hiyo hadi deodorant wanawake wa hapa KC wapakage.
Yes, tunawajua na jinsi ninavyoongea wenyewe wanajitambua, eti mimi nanukaga likwapa, mimi chupi yangu nanukaga, wanajitambua.
Jamani, hii ni hatari. Hizi ni kauli zimetoka kwa nani tena jina?
Jina langu ni Mimi.
Zimetoka kwa Mimi. Anasema kwamba
Alafu kitu kingine, Wasafishe sura, sio tu mpodo tu saa ya kutoka, hapana.
ndio.
Sura zinanata sana. Waanze paka mafuta, imalize ile mafuta ya kwenye sura. Sio mpaka unapaka mpodo ndo uonekane. So unaona mimi sijapaka wanja, sijapaka nini, lakini niko tu fresh. Lakini wenyewe wanataka onekana mpaka pake makeup nini? Hapana. Waoshe sura, zitakate, chupi ziwe zinafuliwa kila muda. Dodora ziwe zinapakwa, wanatusumbua na harufu.
Ni sehemu gani ambayo ushagawahi kufika ukakutana na wanawake wenzako hapa KC ukakuta au wakakuboa sana kwa harufu zao ambazo walikuwa wanatupa sana?
Kwa maana kitu cha kwanza nasikiaga aibu sana, siwezi naweza nikapenda kumwambia mwenzangu, unatoa harufu fulani, nikajiona aibu, labda nikimwambia atanielewa vibaya, akanijibia maneno. Lakini wapo wengi harufu zinatopa, ni wengi. Tukienda msibani wapo, nani kwenye sherehe wapo, mpirani wapo, kwenye makundi kundi tu wapo wengi tu.
E bwana, wanawake wa KC, huu ni ushauri kutoka kwa Mimi. Amesema kwamba anzeni kufua nguo zenu za ndani, alafu na mwe mnapaka nini deodorant, mnatoa harufu sana, ndio maana vijana hata wa hapa hawapendi kuwaoa. Hii ni kauli kutoka kwake. So na ule ambaye atakuwa yuko tayari kumjibu anaweza akatutafuta pia kwenye update zetu zote za Instagram, namba zetu pia atazipata, naye aje kumjibu na awambie shida inakuwaga nini hadi wanawake hapa KC huwa ni wachafu sana na wanatoa harufu. E bwana, mimi ningependa uongee kitu cha kuwashauri wanawake wa hapa KC. Una kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kwa upande wa wanawake kwanza?
Kwa upande wa wanawake, kwa ushauri, neno ya kwanza wache kutukana vijana wa hapa, ndio kitu cha kwanza.
Ndio.
Na kama wanaume wako na waacha, waisha wakuta wana uchafu, sema tu ni siri ya mwanaume, aweza akaenda naongea, lakini anawakuta wana uchafu. Afu wanakuja kuzingisha wanaume ndio wana uchafu. Kwanza mwanaume anaaga uchafu, mwanamke ndio ana uchafu. Mwanamke hawezi kupitisha siku hajaoga, lakini mwanaume hata siku tatu hawezi akaoga, lakini sio wachafu. Unaona? Lakini mimi naweza shauria watu waache kusema maneno eti vijana ni wachafu. Na cha pili, kweli mimi sina msafi. Mimi naweza kusema kwa ngambo yangu mimi ni msafi. Cha kwanza najipendaga sana. Na yani yule yote ambaye ananifahamu hichi ambacho ninavyoongea hapa atakubali. Najipendaga sana. Bora nikose kingine kitu kyote, lakini pende kwanza mwili wangu ni kitu cha kwanza. Lakini kuna wafie wengi wananuka makwapa, waende kununua dodora, duka dodora ipo, famidala ipo. Chupi zinanuka sana, unakuta fia nakala na chupi kuanzia asubuhi mpaka jioni, au anakaa nazo siku mbili. Waachane na mambo kama hayo.
Labda kwa upande wako wewe una change nguo ya ndani kwa siku mara ngapi?
Kwanza mimi, cha kwanza, wanawake waendage hata na maji chooni, na inakuwaga muhimu sana mwanamke kwenda na maji chooni. Unaona, hata kama uendi kuchoo kubwa, choo ndogo tu ndio inakuwaga ya kwanza kuweka chupi kutoa harufu kama uendi na maji chooni. Unaona, mimi nikisema kwa siku, kwa maana mimi kwa siku naogaga ogaga tu. Yaani nikijisikia kila muda naoga hata mara 4 kwa siku naogaga.
Kwa hiyo ni wanawake wa hapa KC ndio waendagi na maji chooni au ni wa state zingine?
Siwezi nikasemea za state nyingine kwa maana siishi huko hizo state.
Kwa hiyo ni wa hapa hapa KC.
Naongelea wasichana wa state yetu.
Bwana, sema ndugu zangu, hii ni hatari kwamba wanawake wa hapa KC amwendagi hata na maji chooni. Sasa wanaendaje na maji chooni? Huko sio kule Afrika, unajua kule kuna matishu nini, lazima wataiuze.
Na sijasema wasichana wote tusiaongelea hivyo, bali kuna baadhi. Sijaongelea wote hapana, kuna baadhi wapo hivyo na nawajua, na ambao wanajijua hivi ninavyoongea, utasema mimi nakuaga hivi. Sio mpaka tuwataje kwa majina.
Na ni tabia zipi kwa wasichana huwa uzipendi hapa KC?
Cha kwanza waga watulie.
Cha pili. Cha pili nini?
Cha pili, kwa tabia nazoonaga mimi.
Yeah.
Kwa tabia nazoonaga. Yaani nikisema wanaweza wakaniongelea mimi eti yeye ule nako sema nini, anako na watoto wanaishi nyumbani. Ya, namezaa, lakini ni mazingira ambayo imenitokea mpaka niwe nyumbani. Lakini kuna wasichana wengi wana maziwa. Ukiangalia kwenye maziwa utafikiria ni watu wameshanyonyesha. Jiulize, je, watoto wameenda wapi? Unaona, ukiwauliza watoto wameenda wapi, sema mimi sijazaaga. Atakuja kunitukana mimi eti nina watoto nimezalia nipo nyumbani.
Lakini mwenyewe ndo ambaye ana watoto karibuni hata ngapi huko, hawaonyeshi hata huyo hata mmoja. Ni vizuri sana kile kenye ulikitafuta na ukakipata kitoe kionekane kwenye watu, sio tu umekitafuta ukakipata baadaye alafu ukukionyesha kwenye watu. Wanawake wengi wa KC wanabeba majauzito na wanazitoa wazai wengi tu, wafie wengi, kisha wadogo wadogo sana hivi wanatoa yani kuanzia hata 18, 19 hao watu hao wafie ndio zaidi sana, lakini wote tu wafie yani wa 20, 21 wote wako hivyo wanatoa maujauzito zaidi sana, ni kuanzia 19 kushusha ni zaidi sana wafie wanatoa maujauzito sana, na alafu ni wanawake ambao wanajipendekeza sana kwa wanaume, na ninachoongea ni kweli. Hata wanaume wenyewe hata wakisikia anavyosema hapa watakubali wanawake wanajipendekezaga, hata kama hawajawafuata wanasema ni wachafu, lakini wao wanajipendekeza.
Oh, kuna kauli fulani umesema hapo kwamba wanawake wa KC huwa wanaonekana na mamimba, alafu muda fulani tena inafika aonekani na ile mimba, anaonekana ni bure. Yaani inamaanisha kwamba wanatoaga toaga mamimba sana au vipi?
Wanatoaga mamimba, wanaitoa yani mama toa toa. Unakuta maziwa kwa kijana ambaye anajua kutazama mwanamke vizuri kwa matiti, lazima agundue mwanamke ashatoa mamimba.
Ndio. Mimba.
Unakuta maziwa yashakuwa makubwa, maziwa ni melala, lakini hajawahi kunyonyesha. Unaona, ni wale ambao wanatoaga mamimba ndio inakuwaga hivyo. Si unajua mtu ukichukua tu ujauzito maziwa huwa yanakuwa na inaanza anguka. Na alafu ukitoa lazima igeuke maziwa.
Ndio.
Ijapokuwa itaonyesha tena hajanyonyesha kwenye chongo, lakini lazima uonyeshe maziwa huyu mtu ashagatoa mimba. Kwa sisi ambao tunafahamu mtu mjamzito anakuaga aje, na ukitoa lazima ujue huyu fia ashagatoa mimba.
Ah, ni hatari leo. Kwa hiyo umeamua leo waambilie live, ni vitu ambavyo vilikuwa vimekaa rohoni mwako.
Mimi nimeongea kwa ajili umenifuata, na nimeongea kwa ajili ni vitu wako nasema, lakini hawajui kenye wanaongelea ni kitu gani. Alafu kitu zaidi sana kimenigusa ni yani kufuatana na wakaka zetu, kila kusema ni wachafu, lakini wanajipanga tu sana. Hiyo siwezi kuongelea kabisa kwa vijana wa KC, wanajipangaka tu sana. Anaweza kuwa apendezi, lakini kwa na mipango yenye ako nafanya maana.
Oh, kuna mtu ashagawahi kukukejeli kusema kwamba wewe umebeba mimba au umezalia kwenu, akawahi kukusema sema vibaya kwa watu huko, kusema mimi ni mtu ambaye amebeba mimba, kwa hiyo hatulii nini na nini? Hiyo ishawahi kutokea siku moja, au mdada wa hapa tu au sehemu nyingine wakawahi kukusema hivyo?
Kwanza kubeba mimba sio eti mtu atulie, hapana. Unaweza kuwa ulikuwa kwa mahusiano ukabeba ujauzito. Mimi nimekuwa naolewa. Unaona? Kipindi naolewa nika nani mume wangu akaleta ni mwanamke wa pili, lakini siwezi nikaongelea hapa. Kuna mambo alikuwa anapitia pitia, ilibidi nirudi nyumbani. Unaona? Nikakuwa hivyo nyumbani, niliingia kwa mahusiano. Kipindi tu nilikuwa kwa mahusiano ya mwezi. Nikaja na hapo hapo tukatoka kuja Marekani. Unajua ulikuwa ushakuwa kwa mahusiano na mtu, lazima tufanye dhambi. Kama ni dhambi ya tufanye makosa. Tukafanya makosa, kumbe mkufanya makosa nilikuja na mjamzito na ndio mtoto wangu nimemzalia papa Marekani.
Oh, mimi ningependa kwa cha kumalizia washauri pia na vijana wa KC, kwa sababu hali sio nzuri kama unavyoona mvua imeanza kunyesha hapa. Ningependa washauri na vijana ambao wa hapa KC nao ni tabia ipi ambao upendagi na ni kitu gani ungependa waache na ni kitu gani ambacho ungependa wafanye?
Mimi kwa upande wangu, vijana wanaume wanawake,
Ndio. Wanaume.
mimi naweza kuongelea wanaume. Cha kwanza siwezi penda wapende, yani kuoa wanawake wa hapa, kwa maana wana mdomo sana. Cha kwanza. Cha pili, mimi siwezi nikawaangusha, mimi siwezi angusha watu, na sio tu kwa kuangusha na kuangusha tu. Mimi na gisi navyonaga. Kuna vijana wengi wanajipambaniaka sana hapa Missouri. Kuna vijana wengi waga wanajipambania maisha yao. Unaona? Kwa upande si wasemei au nini, hapana. Ni vijana ambao wanaji najipambania sana. Mimi ndio kinaweza kusema, naweza sema waendelee kujipambania hata kama wafie wanawadharau. Nikuona wenyewe washawapitia, wanabidi sasa waanze tu kuwadharau. Unaona? Na kama vijana wako wanafikia kuacha wasichana wa hapa, wanawakuta ni wachafu, wanakuta hali zao hazipo, si yani watoto wote roho zipo juu juu kama vile washakula na ni nyama ya imbo. Unajua imbo na kakagaga wima wima.
Yeah.
Utakuta washakula nyama ya imbo, sasa roho zote zinakuwa juu juu.
Unakuta naona hayo mwanamke nilikuwa tafuta na huyo hastahili, acha tu nimuache. Na mmemkuta sio msafi, lazima amuache. So wanawake ndio wamewaacha, wanaume ndio wanawaacha.
Eh bwana, kama unavyosikia huyu nilikuwa naye hapa anaitwa Mimi, ni mdada fulani ambaye yuko hapa hapa Kansas City Missouri, ni mdada ambaye yuko fresh kama unavyoona drip yake ametokelezea sana, na mimi nikaona ngoja ndiye nipige naye story leo, ni atupige changamoto za hapa kesi, shida inakuwa ni nini? Hadi vijana wengi wao wanatukana sana kwamba hawaogi, ni wachafu, hawaoi nini nini. Nadhani amefunguka yale ambayo yanakuwa anaona na watu wanayapitiaga hapa. So na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya Utaipenda TV, fanya kama una subscribe, una like, una comment, una share, una tufollow Instagram ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. So ulikuwa nami leo Crazy Rich, mdomo wa Basoka. Ududu sana.